Ni akili ya kupigana vita, si ya kwamba uwezi, unaweza, lakini hapo unabidi unyamaze. Hapo ni Mungu unataka sasa aonekane, na kuna mahali unataka hata upige mtu kofi, hakuna kupembeleza. Kuna mahali unafaa uongee, na kuna mahali ingine hakuna kuongea. Kuna mahali unaongojea Mungu atokee, na si kila mahali Mungu anafaa kutokea.
Inaendelea kusema mwenye wazimu mikononi mwao akakunakuna katika mbao za mlango
Akakunakuna katika mbao za mlango.
na akayaasa mate yake kuanguka juu ya ndevu zake.
Daudi mfalme wa Israeli akaanza mate yake akaanza kumwagika hivi, akaanza kumwaga mate kama mjinga.
Ndipo huyo Akisi akawaambia watumishi wake,
Ndiye Akisi akaambia watumishi wake.
angalieni mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu.
Sasa huyu ndio mlizi mnaniambia leo Goliath, huyu wazimu huyu. Amuoni mnaletea mtu mwenda wazimu.
Basi maana yake nini kumleta kwangu?
Maana yake kumleta kwangu ni nini?
15 inasema, je, mimi nina haja ya watu wenye wazimu?
Mimi niko na haya na watu waenda wazimu. Sasa Daudi ni mfalme na anajua, lakini alifanya wazimu na wazimu ikaingiana. Na akawa mwenda wazimu, na mpaka mfalme akasema sasa mimi nyinyi hata mkitumia akili, mimi niko na mahali ya kuweka watu waenda wazimu.
Hata mumulete kiumbe hiki ili aonyeshe wazimu wake machoni pangu.
Sasa ulete hii kiumbe, hata akamuita kiumbe. Unaleta hii kiumbe hapa kionyeshe wazimu yake hapa.
Je, huyu ataingia nyumbani mwangu?
Sasa huyu wazimu atakaa wapi nyumba ya mfalme? Mletee hii wazimu akae wapi nyumba ya mfalme? Amen.
Amen.
Sasa hapo unaona ni saini Daudi alitumia vita wakati amekabiliwa. Hiyo ni sehemu ya kupigana vita. Daudi akajua hapa si kuita mwana. Unajua kila kitu nyinyi mnajua ni maombi. Kila kitu ni maombi. Kila kitu ni maombi. Hapana. Si kila kitu maombi. Kuna mahali unatumia mamlaka. Na kuna mahali hataki kuomba, kuna mahali unaepa. Sauli ambaye ameandika vitabu 14. Ameandika katika Biblia vitabu 14 na ndiye ameandika vitabu mingi. Wakati mambo yaliharibika kule Dameski, Syria, aliteremshiwa na kikapu kwa ukuta. Na Mungu amemwambia Sauli, hata jina nitakubadilisha na naenda kukutuma kwa wafalme. Mtu aliyetumwa kwa mfalme anateremshiwa kwa na kikapu. Na ametuma yani kuhubiri hata wafalme bila kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nataka kukuambia vile vita vinapiganwa. Na wakati umeshindwa katika vita, umesurrender, wewe hufai mbele za Bwana. Kwa maana mahali ulikuwa unataka kunyamaza au kunyamaza, mahali ulikuwa unafaa kuongea au kuongea, mahali ulikuwa unataka kuepa au kukimbia, mahali ulikuwa unataka kujifanya mjinga au kujifanya mjinga. Na mtu ameitwa, ambaye mtu ameitwa, anaitwa na watu masikini. Unaitwa na watu hakuna, watu ambaye wamekata tamaa, ili wakiinuka Mungu aonekane. Siku moja mtu mmoja, pastor mmoja akaniita akaniambia, hii kanisa uko nayo hii ya macoins itasaidia mtu mwaka gani? Nikamwambia Mungu ameniita kwa hiyo macoins. Kwa nini? Mtu akikwambia hiyo unajua kwanza umeitwa. Na si lazima hata wale ambao uko nao wakuone. Kuna wakati mwingine hawatakuona. Na wao usijali kwa ajili ya hiyo. Kwa maana kuna siku inakuja uonekane. Kuna wakati ambaye Daudi alikuwa anabeba jeshi. Ile jeshi nikuambie ni watu gani alikuwa Daudi? Alisema ni jeshi yake. Aliita jeshi 22, soma 22 kuanzia 1. Aliita jeshi yake watu ambaye hawafai, watu ambaye wamechanganyikiwa, watu ambaye wako na mandeni. Hao ndio ilikuwa jeshi ya Daudi.
Katoloni tulikuwa na watu hawana makao, wengine hawana kazi. Ni wangapi tulikuwa naye Katoloni wakati wao wamevumilia mpaka leo? Wakati ile tulikuwa Katoloni kabisa, nilikuwa na jeshi ambaye haina makao, hata nyumba ya kulala hakuna. Wengine tulikuwa na watu ambaye hata kazi hakuna. Nikawa na jeshi ya watu masikini peke yao. Wengine walicherenda. Wengine walisherenda. Na tumikieni Mungu muone mahali Mungu anawapeleka. Tumikieni Mungu muone mahali Mungu anawapeleka. Niliitwa na jeshi ambaye kila mtu aliongea mambo yake, nikachanganyikiwa mimi mwenyewe. Na mimi mwenyewe kila mtu tulipelekwa huko na shinda. Bwana Yesu asifiwe. Wale tulikuwa naye, mtu alikuwa kwetu, tulikuwa na shamba imeenda. Kwetu mimi hata kazi sina, nimekuja hapa. Lakini leo hii najua ya kwamba wale wote hakuna mtu ana kazi ya kufanya siku ya leo. Kuna mahali Mungu amempeleka, na hata kama hujapelekwa, hii neno ni lako siku ya leo. Mungu ili apate kukupeleka katika jina la Yesu.
Amen.
Tusomee.
Samueli wa kwanza 22 verse 1. Inasema basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu.
Akakimbilia pango la Adulamu.
Na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamuendea huko.
Na watu, yani wa nyumba yake waliposikia habari Daudi mahali amekimbilia, familia yake yote, kwa maana hawana makao kwa sababu ya Sauli, wakafuata Daudi.
Verse 2 inasema na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki.
Na kila mtu aliyekuwa, yani mtu ako na dhiki. Kuna watu siku ya leo hawataki watu wako na dhiki. Wanataka wale wako na pesa. Wanataka wale wamebarikiwa. Huyo mtu si muungwana, huyo mtu ni muongo, huyo mtu ni mokora. Unafaa kubeba watu wako na dhiki, watu wako na shida, watu ambao hawana makao, ili wapate makao kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani waliofuata Daudi ni watu ambao hawana makao. Nashukuru Mungu kwa maana wala niko naye hapa. Wakati wengi wale tuko naye hapa wamekuja hapa, walikuwa hata wengine hawana kazi. Wengi walikuwa hawana kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo mtu ako na kazi ya kufanya nini?
Ya kufanya.
Ya kufanya. Sikudharau mtu kwa sababu hana kazi. Nashukuru Mungu kwa maana Mungu alioniita. Sikudharau mtu yoyote kwa sababu hana kazi, bali nilisimama na huyo hana kazi. Japokuwa yeye anaweza kunidharau. Wakati amepata anafanya nini?
Anakudharau.
Lakini si wa kwanza nitakusomea hapa leo. Wao wanaweza kunidharau mimi. Wakati ulikuja ulikuwa unalia. Nikuombee. Wakati uone mimi sifai. Kwa sababu umeenda hatua. Watu wanaweza kunidharau, lakini mimi sijawahi kudharau mtu kwa sababu hana kazi. Nilisimama na watu wenu wale ambao hawana kazi. Wakati mtu alikuwa na nyumba ya kulala, nilisimama na yeye. Yule sikusimama naye kwa maombi, nilisimama naye kumsaidia bila uwezo Mungu amenipatia. Sijadharau mtu yoyote, na hakuna mtu kwa kanisa hii anaweza kusema nimewahi kumdharau. Na kama kunaye anasema pastor nilikuja kwako ukanidharau, anaweza kuzinisudia leo niombe toba mbele za Bwana. Kama kuna mtu nimewahi kudharau ameingia nyumba hii, yani aniambie leo nitubu mbele za Mungu. Kama kuna mmoja nimewahi kudharau, lakini wao wakipata wanaweza kuniona mimi ni kitu ambaye sifai wakati hiyo, ndio wanaona makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo haianza hapa. Hata Daudi alifanyiwa hivyo. Daudi alikuwa na jeshi, lilikuwa na watu wenye masikini, watu waliokuwa hawana amani, watu walikuwa na mandeni. Watu wengi nilipata watu wakiwa mandeni, hawana mahali ya kukaa, na Mungu wa mbinguni akawaondolea. Umemaliza hapo?
Verse 2. Tuko verse 2. Na kila mtu aliyekuwa na ndeni,
Na kila mtu aliyekuwa na ndeni,
na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao,
na watu wote wengi wamekuja hapa, wamekuja wenye uchungu, lakini Mungu akawapatia amani, akaondoa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio utume, ukuwa umetumwa na Mungu kwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumchangilie Bwana Yesu. Na ndio nimekuambia vita vyote si kupigana, kuna vita vingine.
Acha Mungu akupiganie. Kuna vita vingine unafaa kupigana, kuna vitu vingine unafaa kuongea, kuna vingine unafaa kunyamaza. Amen.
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 Si vita vyote vya kupigana vile hata kunyamaza ni vita. Na hata kuongea ni vingine. Na hata kujifanya mwenda wazimu ni vita ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali jambo usiwahi kufanya, usisahau na pokasi yako. Usisahau na mahali ulikuwa unaelekea. Hata kama kuna pingamizi katika safari, usikate tamaa katika safari yako. Endelea na safari na Mungu ataonekana mbele.
Amen.
Na usiwahi kuangalia mtu fulani ndiye atanipeleka safari. Huyo ndiye atakuibisha akiwa wa kwanza. Katika safari yako, angalia aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitegemee mtu fulani ati huyu ndio usaidizi wangu. Siku ile utamhitaji ataonekana. Lakini ukihitaji Mungu wakati mmoja, wakati wote atakuwa available. Bwana akuwazi wakati wowote. Sema amen.
Amen.
Na watu wote waliyekuwa na dhiki, watu wote waliyekuwa na madeni, watu wote walikuwa hawana kwao, hao ndio walimuendea Daudi, ikawa jeshi lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tumshangilia Bwana Yesu. Daudi akabeba jeshi ya watu wenye madeni. Daudi akabeba watu waliokuwa na dhiki mioyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama jana, ni jana ama ni juzi? Ni juzi Julius ulikuwa unanipigia simu. Ni juzi ama ni jana? Kuna mama mmoja alikuwa amekuja hapa. Ni Mkamba. Alienda hospitali akaambiwa hatawahi kupata mtoto. Nakumbuka hapa. Je, jambo la kwanza alinipigia simu Julius, alinipigia simu sikuchukua, Julius akanipigia simu. Akaniambia kuna mama anakupigia simu uchukue simu, simu yake sikuchukua mara mbili. Nikachukua simu ya Julius. Akaniambia akikupigia uchukue. Akanipigia mara hiyo hiyo. Akaniambia ni ule mama ulikuwa unaombea aliambiwa hatawahi kupata mtoto. Leo hii naenda maternity. Akaniambia naenda maternity. Na Julius nimemwambia hapa, akaniambia ako na mtoto. Na hiyo mtoto ni mkubwa sana. Na Mungu ameniita kwa sababu ya watu wenye dhiki, watu wenye matatizo, ili matatizo yao yapate kuondoka. Hiyo ndio Mungu ameniitia. Watu wenye dhiki, watu wenye matatizo, watu walikuwa hawana kwao, wapate kwao kwa jina la Yesu. Jambo ile alinikumbuka na aliniambia ni ule mama uliombea Mkamba aliambiwa hatawahi kupata mtoto. Hatawahi. Lakini saa hii tunaongea na wako na mtoto. Saa hii tunaongea na wako na nini?
Mtoto.
Na akaambiwa mtoto wake ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ako na kitoto kikubwa hata kuliko wale wengine wanajivuna. Ako na mtoto wa kushtua maadui. Sema amen.
Amen.
Na namwambia hata sisi tuliambiwa hivyo. Lakini ukiangalia unaona Mungu alimaliza story. Mungu akamaliza story yako. Watu wanaongea, Mungu akamaliza story yako. Mungu wa watu wanaongea, lakini Mungu akamaliza story yako.
Amen.
Waambie mmeongea sana.
Sana.
Lakini story. Lakini story.
Tabadilika.
Lakini story.
Tabadilika.
Lakini story.
Tabadilika.
Lakini story.
Tabadilika.
Wataibadilisha.
Wakiambia tuende kulia, wanaenda. Tuende kushoto, wanaenda. Hawajali maisha walio nayo. Wanajua mtu na mfalme ambaye anatuongoza na tunaenda mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia watu wakifuata mkimbizi. Amekimbia, hana hata chakula. Lakini wanafuata huyo ambaye hana chakula. Na wakasema wewe ndio mfalme wetu. Ninyi mnaangalia mnaona mahali kuna na pesa ndio mnafuata. Mahali kuna mandoindo ya dunia ndio mnafuata. Lakini hao watu walikuwa na hekima, wakaangalia huyo mtu ako na Mungu, hata kama kuna dhiki saa hii, kesho story itabadilika. Kesho story nyingine.
Yes.
Kesho
Story nyingine.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni wangapi wanajua story yao itabadilika? Mimi wale watu nataka wale watu wa ambaye wako na dhiki, wako na umasikini, wako na shida, wanalia leo kwa maana watafurahi
leo.
Hao ndio nataka. Na hivyo ndivyo Mungu ameniita. Sema amen. Hivyo ndivyo Mungu amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Daudi ndio jeshi lake ya watu wenye maskini na watu wenye dhiki walikuwa wameshikana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mahali hapa mimi niko na jeshi ambayo imeshikana na mimi. Ni tukienda kushoto tunaenda, tukienda kulia tunaenda. Vumilieni huyo Mungu, mtaona kile Mungu anakuja kutenda.
Amen.
Wanayekataa wacha wakatae, wanayekataa wacha wafanye nini?
Wakatae.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. 2023
23 mstari wa
kwanza.
Samueli wa kwanza 23 kuanzia 1 inasema hivi: Kisa wakamwambia Daudi kusema, angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni mwa kupuria.
Rudia.
Inasema hivi, kisa wakamwambia Daudi,
Huyo mtu amebeba watu masikini na watu wenye shida na hiyo jeshi lake. Na Paulo ako na jeshi iko na utajiri. Sauli ako na jeshi iko na nini?
Utajiri.
Ako na jeshi iko na nini?
Utajiri.
Lakini hakuweza kuokoa hao Wafilisti. Wakaenda kwa Daudi. Rudia.
Wakaenda kwa inasema hivi mstari wa kwanza, kisa wakamwambia Daudi kusema, angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila,
Wakamwambia Daudi kusema, wanapigana vita juu ya Keila
na kuiba nafaka.
Na wanaiba na mfalme wa hiyo nchi ni nani? Ni nani?
Sauli.
Na amekimbiza nani?
Daudi.
Amekimbiza nani? Amekimbiza Daudi. Daudi ako pangoni, ako msituni, lakini akasikia Wafilisti wanaiba vitu katika Keila. Akaambiwa kuna watu wanaiba.
Vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni.
Wanachukua wakati wameweka store zao za chakula, hao Wafilisti wanachukua.
Basi tu inasema, basi Daudi akamuuliza Bwana.
Daudi akapiga magoti mbele za Bwana.
Kusema, je, niende nikawapige hao Wafilisti?
Nikaenda nikapiga. Na unajua hiyo inzi iko na mfalme. Lakini mfalme hawezi. Huyo mfalme hawezi. Wale wanaambia Daudi, wanaendea Daudi ambaye ako na watu masikini, ako na watu ambaye wana stress, wana stress ya ajabu, hawana amani, wako na mandeni. Hao ndio wanaenda kuambiwa Daudi na jeshi lake.
Naye Bwana akamwambia Daudi,
Naye Bwana akamwambia Daudi,
nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila.
Nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila.
Ila watu wake Daudi.
Sikiza sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akaongea na Daudi. Akamwambia nenda ukaokoa watu. Nataka uteke masikio vizuri mpendwa. Usikie vile watu wa Mungu wanakaa, vile sisi watu wa Mungu tunatumika na vile tunatumikia watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile tunatumikia watu na ukuwa mfalme vile unakaa. Ukiwa mfalme vile unakaa. Le kutoka leo kama wewe ni mfalme umeitwa uko mfalme, waanze kujiandaa katika kulipa gharama ya nini? Ya kifalme. Amen.
Amen.
Lakini watu wake wakamwambia nini?
Verse 3 inasema ila watu wake Daudi wakamwambia,
Ila watu wa Daudi wakamwambia, angalia Daudi,
tazama, sisi tunaogopa hapa katika Yuda.
hata hapa tunakaa sisi tu wakimbizi, hatuna kitu. Sisi ni watu waliotoka kule wakiwa masikini, ni watu hawana uwezo.
Je, si zaidi tukiendea Keila juu ya majeshi ya Wafilisti?
Sasa tunaenda kwa jeshi ambaye ya Wafilisti. Jeshi imejipanga katika vita. Sisi hata silaha hatuna. Sisi ni wakimbizi. Wakamwambia Daudi, sasa wewe ni akili gani umetumia? Daudi alipoambiwa hata yeye mwenyewe akastuka. Akauliza, wewe ile jeshi niko naye ni ya maskini. Ile jeshi niko naye ni watu ambao hawana nguvu. Ni wale wako na stress hata hawawezi vita.
Verse 4 inasema basi Daudi akamuuliza Bwana tena.
Akarudi kwa Bwana akamwambia Bwana, hebu sikiza hawa watu ukweli. Hata wewe Mungu elewa. Lelia jeshi ende ni mwathani. Angalia ile jeshi niko naye. Ni ya watu ambaye ni masikini, ni watu ambaye wako na stress, ni watu ambaye wamefukuzwa kwa ajili ya mandeni. Ndio niko naye na unaniambia nikapigana jeshi ya Wafilisti.
Basi Daudi akamuuliza Bwana tena,
Akaenda kwa Mungu tena akamuuliza mara pili.
naye Bwana akamjibu
Naye Bwana mara pili akamwambia,
akasema, ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako.
hatutegemei vile vitu tuko navyo, tunategemea nguvu ya Bwana. Wametujia kwa silaha, kwa utajiri, kwa kujionyesha, na sisi tunategemea jina la Bwana. Tunategemea jina la Bwana. Tunategemea jina la Bwana.
Amen.
Wacha vitisho.
Ndio.
Hatuogopi. Hatuogopi vitisho.
Ndio.
Tunaye jina la Bwana.
Yes.
Tunaye jina la Bwana.
Yes.
Sema tunao jina la Bwana.
Tunao jina la Bwana.
Tunaye jina la Bwana.
Sema amen.
Amen.
Naongea na watu wenye imani. Naongea na watu ambaye najua wanaenda mbali. Najua na watu ambaye wanajua maono yao ni makubwa. Si wale wakukufa jana, wakukufa kesho. Ni watu watakayesimama Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mashujaa ya imani. Mashujaa ya nini? Imani. Watu ambao hawajachoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wanajua sisi ni matajiri? Na kama wewe masikini ujipange utoke. Toka kwa hii kanisa, enda kabisa. Mahali toka uende. Nataka kubaki na matajiri hapa. Leo hii unaweza kuwa hauna nyumba ya kulala lakini wewe ni tajiri. Unaweza kuwa unapewa mahali ya kulala lakini wewe ni tajiri. Na kuna mwingine anajindaa kuna nyumba lakini kesho utakuta ni maskini. Kwa sababu akili yake iko na maji kwa ndani. Wakamwendea mfalme Daudi. Wakaacha utajiri wa Paulo na jeshi lake na vitu vyake vyote, wakamfuata huyo Daudi mwana wa Yese. Wakasema huyo ndio mfalme wetu. Sema amen.
Amen. Mstari wa 5 inasema ndipo wakaenda Keila,
Ndivyo wakaenda Keila, Daudi na watu wake
Daudi na watu wake wakapigana nao Wafilisti,
wakapiga hao Wafilisti.
wakawateka nyara ng'ombe zao
Sasa wakaenda wakateka nyara hata ng'ombe zao.
Wafilisti walikuwa na nguvu na jeshi na silaha, wakaendewa ni watu masikini, watu ambao wako na stress, watu ambao wako na madeni, wakaendea jeshi la Wafilisti, ikawapiga na ikachukua nyara zao, utajiri wao ikachukua. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema kutoka siku ya leo.
Kutoka siku ya leo.
Kutoka siku ya leo.
Kutoka siku ya leo.
Nateka nyara.
Nateka nyara.
Nateka nyara.
Nateka nyara.
Nateka nyara.
Nateka nyara.
Vitu vyote vya adui amekuja kunipiga navyo, nitavichukua.
Vitu vyote vya adui kuja kupiga nitavichukua.
Wakachukua vitu vyote vya jeshi ambayo iko na silaha, wakachukua hata ng'ombe zao, wakaanzia safari hapo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa wacha nikwambie, Daudi ameokoa hao watu. Sema amen.
Amen.
Tuendelee?
Tuendelee hapo hapo. Inasema wakateka nyara ng'ombe zao na kuwaua uuaji mkuu. Hivyo 9.
Tuende 9. Wameteka nyara na wakaua uuaji mkuu.
Mstari wa 9. Hiyo hiyo 23, si ndio?
Enda 9.
9 inasema naye Daudi alifahamu ya kuwa Sauli amekusudia mabaya,
Lakini Daudi akiwa pale, yani kwa wale watu wa Keila, akiwa mahali pale akasikia habari ya Sauli amepanga mabaya kwa Daudi hapo, anakaa ametambua mahali alipo.
akamwambia Abiathari
Akamwambia Abiathari kuhani,
kuhani, lete hapa hiyo naivera.
lete hapo naibera.
Ndipo Daudi akasema, E Bwana,
Bwana, akaenda mbele za Mungu.
E Bwana Mungu wa Israeli,
Bwana Mungu wa Israeli.
mimi mtu
No, unajua, sikiza nikwambie. Hawa watu wa Keila Daudi aliwaokoa wakiwa chakula yako ikifanya nini?
kienda
Ikichukuliwa na nini?
na adui.
Adui anakuja anachukua chakula yao. Wanaenda nao wanabaki bila chakula. Daudi na jeshi yake na umaskini yake akaenda akawapigania na akawaokoa kwa Wafilisti. Daudi akasikia habari ya kwamba Sauli anakuja kumkuta hapo. Daudi akachukua naibera, akaenda akapiga magoti mbele za Bwana, akamuuliza, Bwana, nimesikia Sauli anakuja kunitafuta mahali hapa.
Mstari wa 10 nasema, ndipo Daudi akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, mimi mtumwa wako nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku, anataka kuja huku Keila ili kuiharibu mji kwa ajili yangu.
Kuharibu hii mji. Watu walikuwa wanaharibiwa na nani?
Na Sauli.
Walikuwa wanaharibiwa na nani hawa watu wa Keila? Walikuwa wanaharibiwa na Daudi?
Na Sauli.
Walikuwa wanaharibiwa na nani?
Na Sauli.
Na Wafilisti.
Na Wafilisti.
Walikuwa wanaharibiwa na Wafilisti na chakula yao inafanya nini?
Inachukuliwa.
Naye Daudi akasikia kwamba Sauli anakuja kuharibu hii mji kwa ajili ya nani?
Yake.
Ya Daudi.
Mstari wa 11 inasema, je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mikononi mwake?
Daudi akauliza Mungu, watu wa Keila nimewaokoa, Wafilisti wakichukua chakula yao, watu watanipatiana mikononi mwa Daudi, mwa Sauli. Bwana akamwambia nini?
Je, Sauli atashuka kama mtumwa wako alivyosikia? E Bwana Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie mtumwa wako. Naye Bwana akamjibu, atashuka.
Akamwambia Sauli atakuja.
12 inasema, ndipo Daudi akasema, je, watu wa Keila watanitia mimi na watu wangu mikononi mwake Sauli? Bwana akasema, watakutia.
Watakutia Daudi. Wacha kuwaokoa kwa shida zao, hawakujali. Ndipo tunakaa na watu wanakaa. Na ndio unaona mkikuja kutoa sadaka hapo mnatoa 50. Kwa sababu hayali pastor. Si mimi wa kwanza. Mkikuja hapa naombea mtu anapona. Ungekula 200,000, lakini hapo utaleta na 500. Watu Watumishi wa Mungu. Tunatumikia Mungu hivyo. Tukifika, unajua kuna mambo mengine hata anakwaza pastor. Wacha niwaambie ukweli. Tukitoa sadaka pale nitakuta ni 7,000 iko pale. Wiki moja inga yangu itakunywa mafuta ya pesa ngapi? Kwangu utakuliwa pesa ngapi? Siku nyingine alihesabu 5,000. Na hao watu ndio nimewaambia walikuwa na magonjwa wakapona. Sasa mkuja kunitolea ushuhuda hapa pale nimekuona nikaona kama uko na wazimu. Unanikwaza. Ndivyo Daudi alifanywa hivyo. Na si sema hamtoi. Hii kanisa mnajenga vizuri sana. Na hii ni watu wazuri sana. Sisema nyinyi ni watu mbaya, lakini watumishi wa Mungu ndivyo wanachapa hivyo. Unatendea watu mema, lakini wakikinya kutenda kwako wanakupimia kama wanakupimia. Lakini ukienda pale saa hii, unajua mimi kuna siku nyingine nilisema WhatsApp wangu nitaiblock ili nisiweke kwa WhatsApp. Ni kweli Mama Sande, siongei hiyo uongo, naongea mbele za Mungu. Kwa maana nyinyi mmefanya nijulikane kila mahali, lakini kila mahali kunaomba mchango. Pastor kuna pesa ya kanisa. Lazima usitoe ile pesa umeandikiza hapa, utatoa. Ukikosa kutoa utapata moto. Yangu ni yangu na ya kanisa ni ya kanisa. Kosa kuleta yangu. Unajua kile pastor inafanya aombe, kile inafanya pastor aombe ni kile umewekelea kwa meza. Unaenda siku hiyo unakuwa na breakthrough ya kuomba. Aombangi kwa sababu umekuta washirika wamejaa kanisani. Na hata wakati Yesu aliongea agano na wanafunzi wake, chakula ilikuwa hapo. Aliwapatia agano nini? Aliwaambia agano hii ni na nini? Na ndivyo wakikunywa. Na ile umetoa umefanya vizuri sana, utabarikiwa sana. Na lazima utoe. Kwa maana bila kutoa hakuna kufanya nini? Hakuna kufanya nini? Tukikosa hivyo vyombo tukihubiri hapa vikisema di, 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 nyumba yako itaingiliwa na vitu utachangaa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata saa nyingine watu wanakuja kukuacha, mtu anamwambia pastor, kazi uliniombea imebarikiwa, lakini pastor imeanza kushuka. Na mimi nikiangalia hata fungu lako la 10 sioni. Hakuna ile inakuyanga. Siku hiyo ndio utakuja na 500 unipatie hapa. Pastor, hii kazi imenichukua. Wakati ilikuwa mzuri, sikuoni. Unakuja wakati hata kama nimeitwa kwa watu wa matatizo, si matatizo ya ndugu yakiondoka hata sema imeondoka. Na si ukuje uniambie hapa kwa mdomo. Hiyo ni kutoa pasta, na ndio Mungu amenirudishia mara kadhaa. Hii neno Mungu alinipatia siku ya Jumanne. Akaniambia nenda kasome. Hata leo wametoa pesa, nilikuwa nauliza nitahubiri waone ni kama nimekata ile pesa ile wametoa hapa ama namna gani. Lakini Mungu akaniambia hubiri neno. Watu wakatai kutoa. Na nimeongea hapa nimechoka. Nikiambia Mungu ameniambia, nimeona nikiwa na ng'ombe watu wakamue maziwa, wakakataa kukamua kabisa. Nikaona nimepika chakula mzuri watu wanakula. Lakini wakati walikuwa na, mimi nimewapatia watu wote chakula. Lakini wakati imefika wakati wangu, Mama Sande ndiye alikuwa hapa, alikuwa anataka kuniwekea chakula. Akaanza kunichekelea. Ilikuwa ni nini? Mokuro. Ndio watu wananipatia.
Mungu. Watu wale wakasema, Mungu akaenda kwa Daudi, Daudi akaenda kwa Mungu akamuuliza, hawa watu watanipatiana? Mungu akamwambia Daudi, hapa ni mguu niponye. Hapo hakuna watu, hata kama uliwaokoa wakati wa chakula yao wanakula wanashiba, hawajui hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo watu wamekula wakasahau na madhabahu ya Mungu. Ukiona nimekuombea kazi yako imeanza kushuka, ujue kile ulifanya, usiniletee. Kumbuka Karo hapa alikuja na 40 mbovu. Akaruhusa kwa madhabahu hapa 40 mbovu. Ikawa kazi saa anafanya. Nimeona akisimama hapa si kwa 10,000 ama ni 5 ama ni ngapi sijui mimi, yeye ndiye anajua. Nimeona akisimama hapa, lakini alitupa ngapi? Ulikuwa na ingine ama ni ulikuwa naye peke yake? Ongea mbele. Ukisema uongo kwa hii madhabahu, mimi sikuji kufurahisha ama mnitolee kwa sababu watu wameshuhudia mashuhuda uongo, ishindwe katika jina la Yesu. Ongea ukweli.
Nilikuwa na hiyo tu siku, hata na ingine nyumba, hata kwa nyumba sikuwa na ingine, nilikuwa na hiyo.
Hiyo 40 bob ikawa kazi amesimama hapa, wengine wakitoa maelfu ya pesa naye anatoa. Lakini alirusha hiyo, nikaenda kula 40 bob ambaye ana ingine. Baada ya kukula naye anakuja na pesa. Ndio unaona amesimama laini hapa. Na ndivyo nimeitwa kwa watu wa maskini, wale wako na akili. Siitwi kwa wajinga, mtu ako na akili apokee katika jina la Yesu. Mtu ako na akili ajue kile Mungu ameniitia, apokee hiyo. Tuendelee.
Inaendelea kusema mstari wa 13. Basi Daudi na watu wake ambao wapata kama 600 wakaondoka na kutoka Keila, wakaenda popote walipoweza kwenda.
Sasa nakufundisha vita. Haya ayapokuwa Daudi alikuwa watu waliwaokoa. Alijua hapa watu hawataniokoa. Nikimbilio salama mahali ingine. Mahali ingine. Daudi akakimbia. Sasa nataka kukufundisha vita navyo. Daudi alielewa kuhusu kupigana vita. Akakimbia akaacha wale watu, akaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Daudi na tuelewa na Mungu. Tuelewa na Mungu. Kuna kitu nataka uelewe siku ya leo vile Mungu anatembea na watu. Kuna wakati na hata mimi mwenyewe nataka msaada kwa unajua hawa watu hawatanipatia msaada. Mbele niko mbele ya Mungu na mbele ya madhabahu. Naenda kutafuta msaada mahali ingine. Kwa maana sitakuja kulia kwa sababu yenu ili nipate msaada. Naenda mahali ingine kutafuta msaada. Na ni ukweli niko kwa hii madhabahu. Naweza kuwa na shida zangu nyingi lakini nikose kuambia mtu. Kwa sababu si watu wakati wote wakuja kuambia watu ile shida uko nazo. Unamtumikia Mungu. Hapo unauliza Mungu na anakuambia Mungu anakuambia watu raundi hawakupatii chochote. Hawatakuona. Na uko sawa, unaendelea na safari kwa maana ni Mungu amekuita. Hujaitwa na watu. Ni Mungu amefanya nini? Na kila mtu atambue hapa ni Mungu amemuita. Kuitwa si wakati wote huwa unaona yale yote unayaona, yale unayataka. Hapana. Na kuna wakati wa kukemea watu mnasema lazima mulete. Naye Mungu hawezi kuwa ameongea. Usikuje kupanga, usikuje na ndoto zako za uongo hapa kwa usiku uende wote ndoto zako za uongo kuja waambie watu. Utakuta hapa kwa madhabahu hakuna mtu ametoa pesa. Siku moja nakumbuka nilikuja hapa nikaitisha pesa ya kutengeneza gari. Nikapewa 6,000, nilipatia ndani. Ndani yule akasema ndio nilipatia 6,000. Hata ngani nikaachana naye nikasema sitaongea hiyo tena. Hiyo ni wakati wa kunyamaza. Nikapatia ndani. Nikasema hiyo gari iendelee kwa barabara hivyo. Kutumikia Mungu. Kujua mimi naishi na Mungu, natumikia Mungu. Kutumikia.
Iko sahi, hakuna mambo ya kuongea. Na usiende kwa washirika. Hiyo ndio kutumikia Mungu. Kujua namtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Situmikii watu, natumikia nani? Mungu. Na kila mtu ako mahali hapa, nataka kila mtu leo atumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona watu wamekosa imani kwa Mungu. Wanafuata mawazo yao. Sasa hapo Daudi unaona anakimbia. Amejua hapo hakuna nini? Hakuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Soma 25. Daudi hapo amekimbia, ameepa. Hapo Daudi amefanya nini?
Amekimbia.
Na kufundisha vita. Na kufundisha nini?
Vita.
Vita ya kumtumikia Mungu kwa ukweli. Na uache unafiki. Na uache kutegemea wanadamu. Hapa tumekuja kutafuta Bwana Yesu. Na akili yako miweke kwa nani?
Kwa Yesu.
Wacha mambo ya wanadamu. Ukitegemea wanadamu siku zote utaibika. Siku zote utakuwa katika aibu. Kwa maana moyo wako haukushikamana na Mungu. Daudi hapo Mungu mwenyewe anamwambia Daudi hapo ni mguu. Ni mguu.
Niponye.
Hapo utabidi Daudi ukimbie. Na si yani imagine Daudi ni kumaanisha sasa na Mungu. Wewe ukiona mfalme amekimbia na huyo ndio shujaa ya imani, wewe na wewe unasemaje? Huyo pastor ni kama Mungu wake amemwacha. Mungu saa hii hamuoni. Umeona vile amekimbia, Mungu hayuko hapo. Ni kweli. Hao ndio wanadamu tunakaa na wao. Hata katika mioyo yao hawaamini Mungu. Huyo pastor ameshindwa, amewezwa. Ni kama Mungu wake hamjali siku hizi. Ukiona kanjambo kametokea pastor saa hii hata hana nguvu. Lakini mimi nataka kukufundisha vita ukae na Mungu. Ujue kuna wakati wa kufanya nini? Wa kukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wakati wa kujifanya nini? Wazimu. Kuna wakati wa kujifanya wazimu. Hapa kunataka hapa mata ateremke ipande hii. Na si ya kwamba una anointing una inamwagika imejaa. Anointing imejaa. Lakini mate unajifanya wazimu, mate inaanza kumwagika pande hii. Kuna wakati wa kunyamaza. Watu wakiongea unanyamaza. Na hivyo ndio Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe ni zaidi ya Yesu. Biblia inasema watu Yesu akasoma kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Roho wa Mungu yuko juu yangu, amenitia mafuta. Daudi Yesu anatangaza ametiwa nini? Ametiwa nini? Ili niwatangazie masikini habari njema na waliofungwa kufunguliwa kwao. Amen. Na walio mateka uhuru wao. Lakini watu baada ya Yesu kumaliza maneno wakamchukua ili wakamtupa wapi? Wakamchukua ili wakamtupa wapi? Katika shimo. Biblia Yesu akasema Yesu akaepa katikati yake akakimbia. Na ametiwa nini? Ametiwa mafuta atangazie. Unaelewa aje nini? Unaelewa aje nini? Yaani Yesu anasimama kwa madhabahu, mimi nimekuja hapa, nimetiwa mafuta, nimekuja kutangazia masikini habari njema, nimekuja kuwafungua waliofungwa. Lakini Yesu tunakutupa wapi? Simoni. Yesu akaepa akakimbia. Na hiyo mafuta yake. Na hiyo mafuta yake Yesu akafanya nini? Akaepa. Biblia akasema akapitia katikati yake. Mbona hakusimama akasema Hebu fanyeni vile mnataka. Nimewaambia niko na mafuta. Simewaambia niko na mafuta, alafu mnachukulia mawe nani? Mnataka kutuona kutupa nani? Wacha kiburi. Wacha kiburi hata kama umeitwa. Wacha kiburi. Mungu, na kuna mahali Mungu atakuokoa. Na kuna mahali Mungu atafanya nini? Tusome hiyo ingine. 25.
25 nasema, basi Sauli na watu wake
Basi Sauli na watu wake
wakaenda kumtafuta.
wakaenda kumtafuta Daudi.
Watu wakamwambia Daudi. Basi kwa hiyo akashuka mpaka mwambani,
Yaani watu wakamwambia Daudi, Daudi akachukua mwambani.
akakaa nyikani pa Maoni.
Akakaa nyikani kwa Maoni.
Naye Sauli alipopata habari alimuinda Daudi nyikani pa Maoni.
Anaye Sauli aliposikia habari akamuwinda Daudi katika hiyo insi ya au katika insi jangwani ya Maoni.
Sauli akaenda upande huu wa mlima,
Sauli akaenda upande huu wa mlima.
na Daudi na watu wake wakaenda upande huu wa mlima.
Na Daudi na watu wake wakaenda upande huu.
Naye Daudi akafanya haraka sana,
Naye Daudi akafanya haraka sana. Sasa hapo inataka mbio.
haraka sana kwenda zake kwa hofu ya Sauli,
Sasa unasema pastor hata saa nyingine astuki. Kustuka si kumaanisha kuna mambo anaweza kuja hapa nistuke hapa mimi mambo atangaye hapa. Si kumaanisha anointing imeisha. Hata kama umestuka anointing imeisha. Daudi akaenda kwa hofu. Akiogopa Sauli kwa maana amekuja kwa hiyo mlima.
kwa sababu Sauli na watu wake wakamzunguka Daudi.
Sasa sikiza hapa naye. Nataka kuelewa na Mungu. Hapa kunataka hekima. Na wenye hekima ndio watamuona Mungu. Daudi akazungukwa sasa mlimani, ikabaki hakuna mahali ya kukimbilia. Amezungukwa kila mahali.
Yani nasema kwa sababu Sauli na watu wake wakamzunguka Daudi
Wakamzunguka Daudi wakamweka katikati
na watu wake ili kumkamata.
ili kumkamata. Sasa hapo imefika mwisho.
Lakini akaja mjumbe kwa Sauli.
Wakati Daudi amezungukwa kabisa, ikawa hakuna njia ya kutokea, mjumbe akakuja.
Lakini akaja mjumbe kwa Sauli
Lakini mjumbe akakuja kwa Sauli kusema
kusema, njoo upesi,
kuja, yani wakati ako tayari kushika Daudi, mjumbe akakuja naye. Mungu akatengeneza mjumbe wa kutoa Daudi, wa kutoa Sauli asishike Daudi. Akakuja mjumbe akamwambia Sauli, kuja upesi.
kwa kuwa Wafilisti wamechambulia nchi.
Yaani Mungu akainua Wafilisti washambulie nchi wakati Daudi ako karibu mikononi. Ukakuja mjumbe akamwambia Sauli kuja haraka. Akaachana na Daudi akakimbia kupigana nani? Na Daudi akaokoka. Angalia hapo, ni Mungu ameleta msaada. Wakati umekabiliwa, mjumbe na atumwa akuje kwa adui, amwambie akuondokee kwa jina la Yesu Kristo. Mjumbe akuja kuondoa maadui kwako. Hii ndio vita. Kujua vita wakati mambo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumchangilie Bwana Yesu. Unajua sisi tunatumikia Mungu. Biblia saa nyingine inasema kuna mahali unatumia hata akili. Kuna mahali unaepa. Kuna mahali unajifanya kuwa mjinga. Si ya kwamba wewe ni mjinga. Hata ukiniona nimejifanya mjinga mahali fulani, usifikiri mimi ni fala. Ukiniona nimejifanya fala mahali fulani, nimenyamazia, nimekanyangia, mimi si fala. Hayo ni vita, hata hiyo ni vita ingine hiyo naye. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Lakini kuna mahali nafaa kuwa fala na nakuona, lakini najifanya kuwa nini? Fala. Hii ndio vita ya kiroho. Hii ndio vita ya kutumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Sema amen. Na kuna wakati wa kuongea, kuna wakati wa kuwa Goliatho. Na kuna wakati mahali uliwa Goliatho unaenda unajifanya wasimu. Naongea na watu wanapigana vita. Vita vya kiroho. Tuweze kujua ni hai tunamtumikia Mungu. Si wakati wote. Kuna wakati Mungu anakuambia mahali hapa utatumia akili. Lakini usitumie akili yako ya ukora. Tumia akili inatoka kwa Mungu. Tumia akili ya kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu anatupimia kulingana na mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakaa mahali fulani ananyemelea akijua mimi kuna mipango na panga. Hiyo Mungu anaipiga na inakuwa inaanguka asubuhi na mapema. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mipango ingine ambayo itafaulu reka wachana naye. Tegemea Mungu kwa kila jambo. Mahali Mungu amekuita utumike, mahali Mungu amekuongoza umtumikie Mungu, na usiangalie wanadamu, angalia Bwana Mungu aliye juu ambaye amekuita umtumikie mahali hapa. Naongea na mashujaa ya imani. Sema amen. Na nyinyi msikae kama watu wakaela. Msikae kama watu wakaela. Bwana Yesu asifiwe. Msikae kama watu wa nini? Wakati unahitaji hapa utakuja hapa nikuombee. Ni wangapi nimeombea hata wamesahau wakati walikuwa wagonjwa na wakasahau. Hata nini wanasema mdhalimu? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi nimeombea hapa wamesahau? Na hiyo shinda yao ilikuwa kubwa. Kama umesahau na ukumbuki pasta huyu, wewe ni mtu wa kaela. Hata kama unanipikia mdomo hapa, wewe ni mtu wa kaela. Umenitoa kwa andui. Kwa maana hapa mimi nikikabiliwa mashinda yakuwe mengi. Andui amepata nafasi ya kuongea, amepata ama yapata? Amepata kwa ajili ya nini? Ya kukaa na watu wa kaela. Nikiaibika mahali fulani ni watu wa kaela niko nayo. Wamenitoa. Kwa sababu kunitoa si lazima ati hii kanisa muone kuna jambo askari wamekuja kuharibu basta kimbili muone jambo ya kuongea. Hapana, hata ile kunikanyangia na mnafaa kutoa na shinda inaanza kuwakula, mnaanza kulia, ni kunitoa, naye Mungu anakasirika na nyinyi. Nikiaibika kwa jambo lolote, mjue nyinyi ni watu wa kaela. Ni watu wa kaela. Hata mtu akikuja hapa, pastor, nimepata muujiza. Umepata muujiza, umefanya vizuri sana. Nikienda pale naona sasa Mungu hata kuja kunishuhudia ananishuhudia nini? Mimi nakwambia kile iliyo kweli, hakuna kitu kingine. Mkose kusimama na madhabahu. Na ndio Mungu anasema katika maandiko, toeni chakula kijaa. Kwa nini? Katika ngala yangu. Ngala ya Mungu ni gani? Ngala ya Mungu ni kujenga nyumba. Ngala ya Mungu ni kufanya nini? Yaani mtu akikuja kwangu akiwa na shinda, mimi nakosa kitu wa kumpatia. Mnaniambia ati Mungu atanyamaza. Si lazima nikuje kuambia ati kuna mtu fulani ako na shida. Na unajua kuna watu wengine, pastor, pastor, hapana hivyo. Na sifai kutangaza hiyo shida kwenu, inafaa hapo kuwa na chakula ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Muweze kubarikiwa, muweze kumtumikia Mungu, na muweze kuenda mbali. Muweze kukamua hii maziwa mukakunywe. Kukamua hii maziwa ni hapa mtaleta pesa. Kama unataka kukamua namba 1 kwa madhabahu, atakayewapatia kikombe ya maji atakosa thawabu yake. Kwa hivyo kuna ile ya madhabahu. Naongea hivi kwa maana leo si siku ya kutoa pesa, Sunday nyingine na wiki yote ni ya kutoa pesa.
Na kuna wengine watatoa hapa leo wiki hii wapate pesa ya kutoa. Usifikiri utaenda ikuje hivi tu. Ukitoa unakumbuka Mama Ngilori hapa akiongea hapa. Akakuja hapa akitolea nyumba ajenge nyumba, akatoa 10,000. Mungu akaangalia moyo wake, akampatia 50,000, akamlipa mara 5. Baadaye akaletea 5,000, naye nyumba naye Mungu akaenda akampatia nyumba ile akajenga. Ndiye anatoa ushuhuda hapa. Siku nyingine alinipigia simu akaniambia nyumba imewekwa X, nikamwambia Mangilori hata hiyo isikusumbue. Kumbuka ile 10,000 nimekula. Na itingishiki. Hakuna kutingishika hapo. Na ukumbuke ulikuja ukaambia hii yako ndio ya mwisho. Ile mtu mwingine asiye akakutatia, hata hiyo alikuwa anakuambia hata ukaona MCA wewe usifanye hivyo. Mwambie hapana, hiyo hakuna. Hakuna. Mungu alisema yako ndio ya mwisho ili mtu mwingine asikutatishe, na hiyo pokee katika jina na akufanye milionia. Mimi nataka watu wa kuleta milioni hapa, niliwaambia wangu wanatengenezwa pole pole. Wa kuleta milioni hapa kwa hii madhabahu. Kuna watu wanatengenezwa. Kuna watu wanafanya nini? Wa kuleta mamilioni ya pesa hapa. Kuna jambo moja Mama Gloria aliniambia. Akaniambia, pastor, nataka Mungu anibariki. Hii kanisa tunachumbuana hivi. Niweze nitoe pesa watu kadhaa, wengine naonanga wako na maringo wa kutoa pesa. Niweze kutoa pesa zao. Mungu akupatie hiyo katika jina la Yesu. Kwa sababu ya wazo mzuri. Mimi nataka mashujaa ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Mama Sandra hapa akaniambia nataka kujenga Nairobi. Unaona atajenga ama atajenga? Na wewe akijenga uko wapi? Wewe wakati nampikia namwambia Mama Sandra nataka 10,000, ananitumia. Wewe ningekupikia si wewe hata pasta ameanza kuombaomba. Angepikia watu wengine, ai pastor amekuwa too much. Kwa maana kuna mtu siwezi, hata nikiwa nakufa, kuna mtu siwezi ambia hapa nataka pesa. Ukweli? Utasikia amehubiri. Na anajua hiyo ni wakati ile wa kukimbia. Nahitaji ukimbilia hata mtu fulani akusaidia mahali fulani. Sasa wakati wa kukimbia nao unakimbilia mtu wa wapi? Wakaela. Anakutoa kwa andui. Mimi nafurahi sana kwa hiyo bibi yangu sana. Saa ingine mambo yanakuwa ngumu, namwambia niombe nipigie mtu fulani, nimpigie nimuombe pesa. Akaniambia hapana. Hapana, usiombe, afadhali tukufe na shida zetu. Ile wakati tumepita hapa, kuna wakati hata kulikuwa ngumu zaidi. Kuna wakati kulikuwa, unakumbuka Njoro, kuna wakati hata nyumba zangu zote zilikuwa zimekatwa stima. Ya teni, ya moya, zote nikiisa tupu. Nikuuliza bibi yangu akaniambia hapana, hapa tutegemee imani. Hiyo mtu unasema tunamhubiri kwa imani, watu tumtegemee. Ukipikia huyo dunia yote itajua huyo ni mtu wa kaela. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha. Na nyamaza. Wakati mwingine mtu ategemea Mungu mpaka wakati mwingine Mungu alileta pesa tukiwa na Njoroge. Ilikuja pesa ngapi mzee? Wakati huo stima zilikuwa zimefungwa na si mshirika wa kanisa. Tulikuwa na wewe. Ilikuwa ngapi?
Zilikuwa 100.
Huyu
100,100.
si mshirika wa hii kanisa. Akajua wakati huo nilikuwa na watu wakaela peke yake. Watanitoa kwa Sauli. Mungu akatuma msaada kutoka mahali ingine. Nikaletewa 100,000 ikiwa imesikana, imekuwa imefungwa na bando. Na leo hata wakati huo nikiendea mtu nimeombea amepona. Nimuombe pesa. Hata nikiendea mtu ambaye nimemuombea ako na shinda ya ajabu, alafu nimwambie saa hiyo, ingekuwa shinda kubwa.
Na ndio nakuambia maana ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo ni wakati wa kuongea. Leteni pesa. Ni wakati wa kuongea. Si wakati wa kunyamaza. Na wiki hii niko na hiyo tu. Wiki hii ni ya kuitisha Mungu ili ajaribu watu wengine. Wacha upendo wa mdomo. Huyo pastor yetu nampenda. Pastor yetu nampenda. Hata watu wakaela walikuwa wanaambia Daudi hivyo, tunakupenda, ulituokoa wakati chakula yetu ilikuwa inaenda. Lakini Sauli akikuja, wanatoa Daudi kwa nani? Kwa Sauli. Hebu tumchangilie Bwana Yesu. Kwa hivyo kanisa lazima watu waweze kuelewa ili waweze kutoka katika utumwa. Utumwa wa shetani. Kama mimi tuseme nimetumwa hapa, kuna watu nimetumwa kwao. Ukikosa kusimama na hii madhabahu vizuri, waganga watakuua. Wachawi watakuua. Baraka itakaa katika nyumba yako. Ukikosa kuelewa, itakuwa inakuja inaenda. Na ndio unaona kuna watu mtu anatoa kwa sababu amesikia watu wengine fulani wametoa wakaona muujiza. Sasa atoi kwa sababu anatolea Mungu, ametoa kwa tamaa. Si ya kwamba amejua nimefanya makosa ninafaa kutoa. Wakati huu nimekuhubiria, unafaa kujua nimefanya makosa, nafaa kutoa ukweli, utoe. Hapo ni neno la Mungu utakuwa umesikia. Lakini watu wengine, kumbuka Yesu aliambia Thomas, heri mtu aliyeamini bila kuona. Mtu rawitikiti ationete. Amen. Unaona huyu Mama Sandra? Saa ingine nampenda kwa sababu ya imani yake. Kuna wakati hata alikuwa ananiambia, pastor, eti waambie hata hiyo washirika wakuja wanikulie chakula. Naye wakisikia hivyo hakuna mtu anaenda kukula wake. Hata mimi nilikuwa naenda kukula saa ingine tu akabirotha tu. Atikavunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila alifanya ni kung'ang'ana. Kumbuka alikuwa anasema hapa, alikuwa anakuja na nguo mbili. Mpaka mtu mwingine akaona anatamani hiyo nguo mbili, anakuja nazo, anaona ikiwa mzuri na ni mbili, ana nyingine ya kubadilisha, ni mbili tu. Anakuja na moja Sunday hii na nyingine Sunday hii nyingine. Lakini hakukata tamaa. Hakusema hapa hakuna baraka. Alisimama leo Lingala ameweka pale na ananiambia, pastor, nataka kujenga Nairobi kwangu, niende kwangu, na utajenga Mama Sandra katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mimi ninajua ya kwamba huyu mambo yale hata mimi ningekaa usiku namuombea, nakumbuka yale mambo ambaye amekuwa msaada kwangu, hata kanisa kwangu nikiwa mtumishi wa Mungu. Ananitambua kama mtumishi wa Mungu. Huyu ndio wa kusimama na mimi, akaniambia tununue pastor ngari. Akasimama Godfrey akinibeba na pikipiki. Akamwambia Godfrey, kuna wakati pastor atapaki ngari hapa. Na sio si ati ni kazi alikuwa naye mzuri. Wakati alikuwa anang'ang'ana, hata alikuwa namuonea huruma, hata namwambia Baba Sandra sitaki ngari. Namuonea huruma kwa maana vile anajitolea kwa moyo kunitolea mimi, nikaona hata sifai kuchukua hiyo pesa. Lakini anajitolea kwa moyo wake. Naye leo hii angalia ile ngari ameweka. Kumbuka Mwenda Kabunda wakati alitoa, tulienda kwake, si ndio? Huyu ndio aliniambia tuende kwake, tukaenda kwa Mwenda. Wakati yani alitoa hiyo pesa kununua gari, kabula hata tu yakakaa akanunua gari na akakuja kutoa ushuhuda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna mambo pastor ananena kwako. Kumbuka Mama Ngilore hapa Sunday angesema hiyo nyumba alikuwa anataka kujenga miaka 8 iliyopita. Miaka 8 akikuja anatoa sadaka, lakini hakuniambia ama hakuambia mtu mwingine. Alikuwa anatoa sadaka tu akifikiri sadaka. Wakati aliniambia haikumaliza mwezi, ilimaliza mwezi.
Hata ni wiki moja tu na mambo ikakuwa sawa.
Wiki moja mambo akaisha. Kwa hivyo kutakunitambua Mungu hatakutambua. Atakayewapa Mimi amenipokea mimi. Ukinikubali mimi mtumishi wa Mungu, unamkubali Bwana Yesu, Yesu unakubali katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sikuli pesa zako, nakula pesa za Yesu. Nakula pesa za nani? Usindae pasa amekula pesa yangu. Hata ukileta 100,000 hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumalize life, sitaki kuongea mambo mengine. Sema amen. Hebu shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Wacha Bwana apokee sifa. Watazamaji wale wanatazama, wakati tunapokea hii neema ya Kristo, uweze kumwamini Bwana Yesu. Na najua ya kwamba ukisimama, hata kama ni ile kanisa unaenda, ama ukisimama kwa madhabahu yoyote, ukisimama na mtumishi wa Mungu mahali popote unaenda, najua kuna watu wengi wanatutazama. Wale wako Meru, wako wapi, wale wengine walikuwa wananipigia simu wakiwa Kisii. Kuna ule walikuwa wananipigia simu wakiwa Kisii, najua saa hii unatutazama. Wakati unaamini Mungu mahali ulipo, Mungu huyu atakubariki, atakuinua na atabadilisha maisha yako. Haijalishi unapitia maisha gani, bali Yesu atakuokoa. Wakati naenda kukuombea, amini Yesu anaenda kukuongoza na atakupigania katika hali zote. Na Mungu akupatie nguvu wakati wa vita katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji mahali popote alipo, mahali anakutazama Jehova, na kuomba ukampatie neema. Yule amelala ameshindwa kuamka, Mungu ukamwamshe sasa hivi. Yule ambaye ni mgonjwa akapone. Yule ambaye Mungu wa mbinguni ako na stress, na yule ako na shinda, na yule yote ako na mandeni, Mungu wa mbinguni ukampatie neema ya kuweza kushinda wakati wa vita. Mungu ukamshindanie, ukamtie nguvu, aliye mgonjwa akapone. Yule amekataliwa na watu wake, yule amefukuzwa kwao, Mungu ukamregeshe katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba Kristo unaenda kuwaokoa katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Kama hujaokoka, rudia ombi nyuma yangu na Yesu atakuokoa. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naamini ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Naomba Bwana ukanioshe kwa damu yako iliyomwagika. Baba, nikaweze kuwa safi katika jina la Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. Mungu wa amani apate kubariki katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.